To my channel. And also press this bell icon.
Fuatiliwa kwa mashabiki wengi zaidi barani Afrika ni Simba Sports Club. Kwa hiyo yote tumejaribu kushukuru kwa hayo yote yanayopatikana chini ya mwalimu Fadlu, mwalimu bora kabisa, mtu ambaye amecheza mpira kwa kiwango kizuri kizuri cha kimataifa, pia anatuletea sasa yake nzuri. Simba na kitu kipya kizuri, inapopoteza mpira namna gani inasafa kutafuta mpira, namna gani Simba inatembea.
Ninaomba niulize swali na niruhusu
Ndo kazi yako rafiki yangu, ndo kazi yako, niulize.
nauliza swali. Leonel Ateba mwalimu amechagua kuanza naye kwenye game ya jana, achilia mbali game ambayo alicheza Libya pamoja na hapa nyumbani Dar es Salaam. Lakini nini umekibaini nyuma ya wale ambao wanamzunguka Leonel Ateba? Bao moja lilolipachika lilikuwa bao la kwanza la utangulizi kwa Simba Sports kubadilisha scoreboard namna ambavyo ilikuwa inasoma.
Kwa Mugabe hapa viwili, jamani, jamani, mtoto wewe
Lakini natamani kusikia kutoka kwako, kutoka kwa Ahoua Deborah Ngoma, ukiwatazama lakini wings zake unabaini kitu cha namna gani?
viwili ndio.
Mimi ndio nasema kwamba ndio shukrani zangu zote. Mimi nimshukuru mwalimu Fadlu Davids kwa namna gani yeye anavyoweza kutengeneza. Yeye ndo anakaa muda mrefu na wachezaji. Lakini kwa Ateba ni aina ya striker ambayo muda mrefu Simba hatujawahi kupata. Na laiti kama yule angekuwa ni mtuhumiwa, angekuwa gaidi, alikuwa Osama bin Laden. Yaani Ateba angekuwa ni mtuhumiwa, alikuwa ni
Yule Ateba cheo chake anafanana na Osama bin Laden.
Osama bin Laden, kwa sababu yule ni mtu ni katili kuliko kitu chochote katika swala la mpira.
Katili kweli kweli.
Ateba ni aina ya striker brother. Simba anapiga direct pass, kwamba wao hawataki mpira wa kulemba. Mwalimu anasema mpira wa show ambao hauna faida. Ule mpira unachezwa Amerika Kusini. Ukiutaka kuangalia mpira anaocheza Simba, ule ni mpira wa Amerika Kusini. Unahitaji magoli mengi zaidi, unahitaji faida zaidi. Kwa hiyo aina ya striker Ateba ni shughuli ndefu rafiki yangu, na watu
Unashindwa kumuelezea.
yani jamaa anajua mpira vibaya sana. Sasa sijui kwa sababu ya aina ya majina yake anayoitwa, amebeba majina makubwa ya wachezaji wakubwa barani duniani au la, mimi nashindwa kujua. Lakini jamaa ni striker moja mzuri sana. Kwanza moja, ana aina ya mikimbio, anajua kujiposition, ana ball control, analijua goli lilivyo, unanielewa? Kwa wastani ni kwamba ni aina ya striker tulikuwa tunamhitaji muda mrefu ndani ya klabu ya Simba.
Nini ambacho anacho cha ziada unakiona ni tofauti kidogo kwa Dese Mukwala, na unadhani inaweza ikawa ni endelevu kwa yeye kuanza kulikoni kuanza na Mukwala?
Na tofauti yake ni ndogo sana. Wote ni mastriker walio bora katika mikimbio yote wanafanana na katika position, lakini ni aina gani ya nguvu walizokuwa nazo? Yaani kilichombeba kwamba ni aina gani ya nguvu walizokuwa, kwa sababu ukiangalia goli la jana imepigwa pasi, amekwenda kwa wini, mabeki watatu amekwenda kuwaweka chini, amekwenda kuhama na mpira pembeni, amekwenda kuliona goli vizuri, amekwenda kufunga goli. Kwa hiyo Ateba ni aina ya striker ambayo katika ligi yetu ya Tanzania hapa bado sijaona kuweza kumfananisha naye.
Hata huyu Mpumelelo bado.
Sasa yule huwezi kumshindanisha na mashine kubwa kama hii. Trube leo tunamjua kwamba kazi yake ni kuvizia, akute mpira unazagaa hauna mtu. Dube hana uwezo kupambana beki mbili au beki tatu. Kama unaweza ukalikataa hilo basi mimi nitakuwa mtu wa ajabu. Lakini Ateba anaweza kupambana watu wanne, mmebaki watu wanne watatu, Ateba anakuambia twende. Dube uwezo hana. Anachotaka akute mpira uko luzi unazulula, afanye finish. Ni mzuri kufanya finish, ni kwamba mpira kiukuta unazulula ambao hauna ushindani na mabeki wala wote.
Mchezaji aliyemponza mwana Yanga hapa stesheni Debora Fernandes Mavambo, tunaiona shughuli yake na namna ambavyo anaendelea kufanya. Pacha yake jana ulitazama vipi pamoja na Fabrice Luamba Ngoma?
Yule ni mchezo. Kwanza tuseme kwamba Azam wamepata bahati moja ya kufungwa magoli machache na Simba, kwa sababu Simba katokea kwenye mechi.
Hivi ni bahati waliopata.
Yani hakuna, yani kitu ambacho kwa washukuru sana Azam ni kufungwa magoli machache na Simba Sports Club. Kwanza Simba katokea kwenye mechi ngumu, mechi kubwa ya shirikisho ambayo ilikuwa mechi tafu, wachezaji hawajapumzika vizuri, wamejaribu tena kukutana na timu ambayo imejaribu kuleta upinzani ambao ni wakati. Hiyo kitu pekee washukuru sana. Ndio maana wachezaji wetu hawajacheza kwa uzuri zaidi. Wamecheza kwa asilimia 50-50, hawajafika kwenye asilimia 70 kama tunavyojua tunavyotegemea. Lakini nikwambie Jafet kwamba Tuangalie mechi zinazokuja, kwa sababu vijana watapumzika, leo wataingia, watapumzika. Nafikiri tuna Dodoma Jiji tayari mili itaanza kuachia tena kutoka kwenye mazoezi magumu waliokuwa nayo. Bado tutabaki kwenye ubora ule tena, tutakuwa bora zaidi, na inaweza kuwa bahati mbaya zaidi kwake Dodoma Jiji.
Licha kuwa Hashim Ibwe amefungwa mdomo kwenye hizi dakika 90, lakini bado hajakubali Simba kuwa na ubora huu ambao wewe sasa hivi unazungumza kuwa mpo kwenye ubora wenu
Jana Hashim Ibwe baada ya mpira alikiri mbele ya vyombo vya habari, anasema Simba ilistahili kushinda, Simba alikuwa bora zaidi kuliko Azam. Mwenyewe jana akasema, unajua bahati nzuri katika mpira ni wazi, kila mtu anaona. Kwa hiyo Hashim Ibwe amekubali kwamba Simba ni bora zaidi kuliko Azam, na amekiri, anasema Simba ni timu iliyo kubwa. Kwa hiyo vitu hivi tunavyozungumza sisi si kwamba tunabahatisha, ni muundo sahihi wa klabu ya Simba na Simba anavyozidi kujitengeneza na aina ya wachezaji mwaka huu tuliokuwa nao. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao mwaka huu ni wachezaji walio bora kabisa.
mliokuwa nao.
Angalia mwalimu, lakini mimi niseme tu kwamba yule mwalimu
Fadlu Davids au
Fadlu Davids ni mwalimu aliye bora. Kuna vitu vingi ameniletea vipi hapa, kwamba moja, timu ya Simba kiufundi inapopoteza mpira jinsi gani inavyoupata, alafu Simba namna gani inavyoweza kushambulia kutoka kwenye goli lake kwenda kwenye goli la adui, ni namna gani Simba anavyoweza kurudi kuja kwenye goli la Simba anavyopata goli, namna gani mwalimu sababu yake anavyoifanya, kashatengeneza mfumo kwamba ni lazima Kijili aingie, anakuja kufanya mambo mawili, aende asaidie mashambulizi, aje azuie goli huku.
kama
Kwa hiyo beki zinaongezeka, Shomari Kapombe yumo, Kijili yupo, sio, unaelewa? Kwa hiyo kama jana kafunga mindi, kamuingiza Agustin Akajefa, kaja kamuingiza na kaja kuungana na nani na Fabrice Ngoma, kaja kuunga, kaingia OSOS, katoka Ahoua.
Okejepha kaingia Awesu katoka Ahoua.
Kwa hiyo ukiangalia Simba inakuwa kwa pamoja inakuwa na midfield zaidi ya 4 au zaidi ya 5. Wewe hebu jaribu kufikiria, wewe goli utapataje? Simba utaifunga lini? Leo na dakika 270. Wana goli 9, wana pointi 9. Kwenye nyavu hajaruhusu. Spider anafanya kazi yake kama kawaida.
Hapo hapo kwenye Spider ndo alipewa man of the match.
Anastahili. Na jana walikuwa wachezaji wawili ambao walistahili katika Simba.
Lakini mzee Masatu, licha ya mchezaji kustahili, ukiangalia mashambulizi ambayo Kamara aliyapokea kutoka kwa Azam ni machache kuliko yale ambayo Azam walipokea kutoka kwa Simba Sports. Sasa kwa mchezaji kupewa man of the match, unaona anastahili kwamba sababu ya kustahili ni ipi?
Jafeti Kamara alistahili kuwa nyota mchezo wa jana. Ni namna gani alivyokuwa anaongea na beki zake, kwamba aligeuka kuwa kocha, namna gani ya defense yake jinsi ya kuiweka. Kwa hiyo kujiweka salama kwake ni maneno yake na upangaji wa defense yake, jinsi ya kuongea na beki. Kwa pia hiyo inakupa max. Kwa hiyo uwezo ukaa golini ukawa bubu. Kwa hiyo ina maana kwamba moja kinachokwenda kumpa ni kwamba namna gani beki zake anazozungumza nazo na kuzifanya kuwa imara. Hiyo peke yake tosha inajaribu kumfanya kuwa ni goalkeeper aliye bora. Sio, unaelewa? Kuna mambo mengi sana kwenye mpira. Si kwa lazima tu kwamba ajirushe kona kutoka kona kwenda kwa hapana, kwenye mpira kuna vitu vingi vya ufundi tunajaribu kuangalia. Ni namna gani Kamara alikuwa anajaribu kuisogeza timu inapokuwa Simba haina mpira, mpira ukiwa kwake, ni namna gani anaweza akasogea, namna gani anapopanga beki zake, ni namna gani anasukuma mpira kwenda mbele. Kwa hiyo vitu vingi sana walimu wanajaribu kuangalia, wanaweza kuweza kumtoa kuwa mchezaji nyota wa mechi. Vitu vingi sana vinaweza kutazamwa.
Uliwatazama watani wako?
Nilijaribu kuiangalia ile mechi kwa sababu nilijiridhisha kwamba wale watoto waliweka upinzani mkubwa sana. Energy.
Ulijidhihirishia vipi hilo swala kabla ya mchezo?
Nimekuja stesheni stekini pale, mtu mmoja akaniambia mechi ina ushindani. Nikaangalia kidogo na ni kweli nikaona ushindani upo. Nikachukua pikipiki nikaondoka zangu, lakini nimefika nyumbani bado kama dakika 15. Nikakaa kwenye TV kuangalia. Lakini wale watoto wamedhulumiwa, wana familia na hizi timu, lakini kikubwa zaidi nao wawe na hofu ya Mungu. Hao marefali wawe na tamani kwamba tufanye maamuzi mazuri kwa kutendea beji ya FIFA anayovaa. Angalau waende shirikisho, waende klabu bingwa kachezeshe, lakini maamuzi yanayofanyika ni maamuzi ya umbo.
Mtu limepigwa goli la kusawazisha, refa kaamua kuwaua Ken Gold kwa makusudi.
Kwani mpira uliingia kwa 100%
Milioni, asilimia milioni.
eh? Pale
Kwa sababu angalia, Diarra alikuwa kwenye chaki ya goli yake, kati ya milingoti mitatu alikuwa kwenye chaki, mpira umemvuka kwenye chaki, umekwenda kuzunguka, umekwenda kutokea kwenye nguzo ya mwisho, umerudi uwanjani. Ni goli. Kwa sababu formula ya goli duniani ni mpira kuvuka mstari, umefika. Lakini refa kwa sababu ameona
sio tu kuvuka mstari kwa 100%, maana ukiwa 50-50 inatafsirika kama imeingia ndani.
ukisha kuvuka ina maana imekuwaje? Basi ndio nazungumza kuvuka ndani, iangalie mpaka hata leo.
Kwa ile ilikuwa ndani kumbe,
Alafu kitu kibaya zaidi, Azam hawajatutendea haki. Azam mapenzi yao makubwa na Yanga yanatuharibia sisi watazamaji, sisi ambao ni walaji wa huu mpira, kwa sababu hawatutendei haki kuonyesha matukio sahihi kwenye mechi za Yanga.
kwamba hawakuirudia ile ile.
Mechi hii hawajairudia, wanairudia kwa mbali, yani kwa kuwalinda Yanga kuonekana kwamba ile
Yaani hawatumii kamera ya karibu au ya nyuma ya goli.
wanafanya makusudi. Azam wana kamera zaidi ya 20 na kitu ndani ya uwanja, mbona kwenye matukio ya kawaida ya kwao wanaonyesha? Kuna wamefungwa na Pamba, matukio hawaonyeshi.
Hivi na lile pamba alikurudiwa.
Azam amekuwa mtu wa mpira, anatakiwa aache udhaifu huo, atoe mapenzi, awaonyeshe watu kitu hadharani, kitu kinachoonekana. Sio, unaelewa? Azam asio anafanya mambo ya filigiso sio na maana. Lile Yanga alifungwa ni goli. Lakini kwa sababu tu ya watu kutokuwaelimisha, mbona ya Simba wameionyesha? Kwa sababu wanachuki na Simba, Azam wameionyesha ile ya Al Ahly na Tripoli, sawa? Wameonyesha kwamba offside ilianzia hapa kabla ile goli kufungwa. Mbona hiyo wameshindwa kulionyesha ile goli kuanzia mwanzo kwamba hapa bana Ken Gold kadhulumiwa?
Marudio hayajarudiwa. Inabidi sasa urudie mechi nzima ili uone hicho kitu.
Hata ukirudia hainogi sasa, kwa sababu vile vitu huwezi kuvipata tena. Tulioangalia kwa mara moja kwamba mpira ulivyopigwa kwa mara kwanza ulivyokwenda, ndio tunaona
Kwa pale ilikuwa ni sare, watoke sare, si ndio?
shughuli mbona wanayo. Ukishaona vikundi kule vimeanza kukaa, ujue tayari kule kuna shughuli ishaanza. Sisi tunawajua.
Vikundi vya kina Tembela.
Ukishaona kina Chembela anaanza kukimbia hapa kwenda kukaa vipande vipande kama anataka kuzika, ujue shughuli wanayo.
Wanajadili ya kwao.
Tayari sisi tunawajua sana wale. Sisi tunawajua.
Hii ndio ligi yetu inachezwa kivyetu vyetu, au ni kuwa kwenye preliminary pamoja na first round timu ambazo walikutana nazo ilikuwa ni mchekea, ikawa rahisi kwa upande wao?
Bahati nzuri mwenzetu amepata bahati ya timu zote anaanza nazo hapa, lakini angepata timu kama tunazokutana nazo sisi ilikuwa ni kwa heri. Lakini acha tuwachane nao, ubaya ubwela, kila mtu ashinde mechi zake.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, kila mtu ashinde.
Ulitoa mechi ngapi kwa Simba kikosi chako kukabidhi majukumu ya nini unachokihitaji kwa msimu wa 24-25? Ulikuwa miongoni mwa wale wa mechi 4, 5 mpaka 6 au nusu msimu kwa mechi 15 ili ujue Simba inakuwa vipi?
Nilikupa mechi sita. Nilikupa mechi sita, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametia wepesi kwa wale vijana, wamekuwa waelewa zaidi chini ya mwalimu wao mpya, wamekuwa kama wanamwaka sasa hivi Tanzania, wanazidi kuimarika, wanatuonyesha vitu vipya na nina imani nikikutana na Dodoma Jiji baada ya ile mechi, njoo nitakwambia kama natangaza ubingwa, mimi nitakwambia.
Kwa mechi 4.
Mimi nakwambia natangaza ubingwa.
Azam wana mechi 5 pale ujue.
Sasa mbona unazungumza timu ndogo? Hizo timu ndogo ndogo blaza, achana habari Simba ni sayari nyingine sasa hivi blaza.
Sasa tafsiri ya ubingwa
Hebu acheni mazoea yenu ya mwaka jana. Hii Simba mpya.
wapo mabingwa watetezi wanakuambia wao mabingwa pia.
Nani? Ana goli ngapi? Zamanati za kupapachua mpaka
Ana bao 3 mpaka sasa hivi. Alama 6, bao 3 alama.
hizo mpaka ukufuru kwa Mungu, ulaumu sana kwa Mungu, yani ndio pale hilo goli moja. Mimi sitaki kuwazungumzia wale, mimi nazungumzia Simba Sports Club. Mimi wale mimi ninajua wapi nakutana nao.
Unadhani wanayanga wameathirika kiasi gani kwa ule mfumo wa bao nyingi, lakini linapopatikana bao moja unaona kama uwanja umeingiwa ubaridi, yani hawaamini kile ambacho kimetokea pale uwanjani. Hii ni pengine inawapa uzito wa kuzungumza huku kwenye vijiwe, kwa sababu wamezoea kwenye mfumo wao wanakuwa na idadi kubwa ya mabao, lakini mambo Yamekuwa ndivyo sivyo kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Kagera na hata ya pili dhidi ya Ken Gold.
Mfumo wao upatikanaji wa magoli mengi sisi tulikuwa tunaujua, lakini sasa hivi tunajua nini kinachozuia wasipate hayo magoli mengi. Wamebaki kwenye halisia yao sasa, kwamba ile Yanga tunaijua ndo ile ya sasa hivi. Si unaelewa? Hiyo ndo Yanga tunaijua sisi, ndo hii ya sasa hivi, ndo Yanga original kabisa hii ya sasa hivi. Hiyo ya goli 5 ilikuwa sio Yanga ile tunaijua sisi.
Mlikuwa mnajua ni Yanga ipi?
Hii Yanga halisi ndo hii sasa. Hii Yanga halisi ibebe ubingwa sasa, hii ya mwaka huu.
Hii ambayo imeingia makundi kwa bao 17.
Hii ya mwaka huu ndo hii sasa, hii ndio ibebe ubingwa hii sasa.
Ndio yenyewe.
Ibebe ubingwa mbele ya Simba, hii ibebe hii.
Wao wanakuambia mabingwa simu 24 25.
Sasa mimi nikikwambia Simba bingwa mbona unakataa?
Basi ndio nakwambia wao mabingwa watetezi, kwa nataka kutetea
Jafeti, nicheze na Dodoma, nikishatoka na Dodoma njoo nioji ndugu yangu mdogo wangu, nitakwambia mimi nitatoa tamko langu.
kwamba Simba bingwa.
Ndio nitatamka hapo.
Yaani kinywa chako kitafungua kusema Simba bingwa.
Sisi Yanga tunawajua. Ukishaanza umeanza vikundi vikundi kama unataka kuzika mtu, ujue shughuli ishaanza. Sio, unaelewa? Wewe sasa hapa station mzoefu, una muda mrefu, wanakaga vile. Ukishaanza kwa vipande pale watano, pale sita, saba, pale wanane, pale kama msio wenye matatizo, basi tatizo wale waishapotea.
E bana, maliza na wanachama, mashabiki, wadau wa michezo. Lipi unalo? Kituo kinachofuata ni Dodoma. Mchezo ambao utakuwa ni wa pili kwa viwanja vya ugenini, lakini moja kati ya kiwanja ambacho si rahisi rahisi pia pale Dodoma.
Kwa ubora wa timu ya Simba na ya muundo wa mwalimu, mimi sihofii sasa hivi timu yoyote. Wana Simba wote walipo Tanzania, Afrika nzima, Ulaya, rejeeni kwenye Simba yenu, twendeni Dodoma. Kuna SGR sasa hivi masaa 3 huko Dodoma kutoka Dar es Salaam, unakata tiketi yako kwenda na kurudi, inakuwa ni rahisi tu. Yaani sasa hivi Dodoma ni karibu sana, ni sawa na Morogoro.
Haina haja ya kulipia gesi ili ulale.
Haina haja, hakuna. Bahati nzuri kuna treni 4.
Saa 10 gemu, saa 11 imeisha, unakata zako tiketi pale.
Tiketi kidogo. Yaani unakuwa na gold return, unakata kabisa, wewe unasubiri tu kutoka Dodoma baada ya mechi kuingia kwenye treni ya saa 12 au saa 1, unarudi zako Dar es Salaam bila shida aina yoyote.
Alafu kwenye treni unaambiwa kuwekea ile ngoma ile ya Simba iwapeleke robo finali. Sasa ni iwape ubingwa, si ndio?
Sasa hivi sisi, mimi nakwambia baada ya ile mechi tutaweka ile nyimbo na sisi tutake ubingwa sasa. Kwamba watupe ubingwa, watupe ubingwa wetu mapema, tuwatupe ubingwa wetu mapema wakati wanatoka Dodoma.
Simba mtake ubingwa mapema tu. Mimi
Lakini nafikiri wana Simba tuzidi kujitokeza na kitu kipya kilichokileta wana Simba mimi kinanipa faraja sana. Ni namna gani sasa hivi Simba akiingia uwanjani hapoi mpaka dakika 90 ziishe. Yaani sasa hivi Simba akiingia uwanjani wale mashabiki wewe bwana ulifanya limekuwa babu kubwa. Yaani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu pia kiwanja uwanja yaani Yanga amezidiwa na Azam nani Zanzibar. Unanielewa? Yanga alifungulia mbwa Zanzibar, lakini jana uwanja ulikuwa nyomi.
Kwamba hawakuingia kwa kukata tiketi.
Kwani ukuone bana Yanga fanya tiketi shilingi 100 na wakati.
Yaona
Fanya tiketi ya kuingia mechi yoyote ya Yanga, waambie wana Yanga waingie kwa shilingi 100 na hawajai na tiketi ya wakati. Hawapo kwenye passion ya kuingia mpirani brother.
Mbeya hawakujaza.
Wapi?
Mbeya
Mbeya. Pepe ilikuwa wazi.
walikuwa wazi.
Mbeya ilikuwa wazi. Hukuangalia. Mbeya ilikuwa wazi Mbeya.
Basi mimi nimeona vibaya.
Brother. Da. Inawezekana ulikuwa na usingizi. Na ukiona mechi imejaa umeingia bure.
Sawa, umemaliza, ni weke nukta.
Mimi nimeshamaliza. Tusubiri mechi inayokuja na tusubiri kuwapokea mashujaa wetu, kwa sababu wao ndio role model wa mpira barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Sisi tuko pamoja.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.